اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala adh-dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayyikum bi tahiyyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ndugu wapenzi watukufu wafuatiliaji wa Maalim Shaban, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma na si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu, siku ya leo nipo katika kukuelekezeni jambo au kuwakumbusheni. Yawezekana ili jambo nyinyi mwalifahamu, naweza nikasema kama tunakumbushana. Ukiona umedhikikwa na mambo magumu sana, hii darasa nafikiri tushai kuielezaga, mambo hayaendi, wafanya hili haliwi, basi kama utakuwa umebanwa sana, na shughuli, basi ikifika siku ya Ijumaa, usiku wa Ijumaa, salie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipungue japo mara 2000. Kwanza leta istighfar yoyote unayojua wewe, ikiwa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina, sawa. Ikiwa utasema astaghfirullah alazim kulla dhanbi wa atubu ilai, sawa. Yoyote alimradi istighfar, kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mimi hupendelea sana kuisoma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, kwa sababu hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fanajainahu minal ghammi, baada ya Nabii Yunus kusoma uradi huu, Allah anasema tukamuokoa kwenye lile janga zito. Wakadhalika nunjil mu'minin, ndio hivyo hivyo waumini tunavyowaokoa, na watu wenye kufuata nyayo kama hizi za Nabii Yunus tutawaokoa kwenye mashakili mbalimbali. Mbele Mwenyezi Mungu anasema kama asingalikuwa ni mwenye kumsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutamka haya maneno, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, angalikaa mle mpaka siku ya Kiyama. Sasa ndugu wapenzi watukufu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufadhilisha sisi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa kumswalia yeye mtume, basi mtu daraja zake zinaongezeka, mtu anapata marundo na mabilioni ya thawabu, mambo hufunguka. Ndio maana nikasema mswalie mtume siku ya Ijumaa kama utakuwa umebanwa sana, lakini kama istidadi unayo, kila unapofika usiku kuanzia saa 8, saa 9 mpaka saa 10, amka mswalie mtume japo mara 1000. Lakini ikifika siku ya Ijumaa ongeza zaidi ya mara 1000. Fanya hata mara 2000, hata 3000, ukiweza hata mara 5000. Ukishaleta istighfari na ukamsalia mtume sallallahu alaihi wasallam mara hizo ambazo tumekwisha zieleza, utakuja kusoma majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utasoma majina haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika majina haya, yale majina 99 yale ya Allah utayasoma, ya Allahu, ya Rahmanu, ya Rahim. Lakini usomaji wake utasoma kama hivi: ya Allahu jala jalaluhu, ya Rahman jala jalaluhu, ya Rahim jala jalaluhu, ya Maliku jala jalaluhu, ya Quddus jala jalaluhu, ya Salam jala jalaluhu, ya Mu'minu jala jalaluhu, ya Muhaiminu, ya Azizu, ya Ghafaru jala jalaluhu. Namna hivyo, kila jina moja utakapolisoma sema jala jalaluhu. Kila jina utakapolisoma sema jala jalaluhu. Kwa ajili hiyo utakaposoma haya majina yote, ukishafika katika majina yanasema, kuna majina yanayosema, mfano mambo yamekuwa magumu katika riziki, ukifika hapa ya Razaqu, mwambie Mwenyezi Mungu tena, tiania kabla hujaendelea mbele.
Sasa na usomaji wa majina haya, wenye istidadi ndogo wanasoma mara moja moja, wenye istidadi ya saizi ya kati anaweza kurudia mara 10 jina moja. Kwa mfano unaweza ukasoma kama hivi: ya Allahu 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 ya Allah jala jalaluhu ya Allah ya Rahman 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 jala jalaluhu ya Rahim ya Rahim ya Rahim. Unalisoma mara 10 10. Sasa wale wenye power wale huwaambii kitu, kila jina moja nalisoma mara 100. Ya Allahu mara 100, ya Rahman mara 100, ya Rahim mara 100. Hiyo ndio inaitwa hii inaitwa iskadi hilo. Iwe isiwe, biidhnillahi alkarim, hilo jambo litakuwa. Iwe mvua iwe jua, hilo jambo unalolitaka hilo litakuwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukifanya mara 100. Lakini tukasema sio lazima kwamba ukifanya na ya chini haiwi, lakini huwezi kufanana na huyu aliyoifanya mara moja na akafanana na aliyefanya kila jina moja mara 10 na akafanana kwa kila jina moja alilofanya mara 100. Lakini kama istidadi ndogo, soma tu mara moja moja. Naam. Sasa utasoma ukifika katika haya majina ya Razaku. Wewe kama unataka riziki ya mke, kwa sababu mke ni riziki, sababu ni mume ni riziki, kupata mume mwema ni riziki, kumpata yule mume unayempenda ni riziki, kupata mume aliyetulia akatuliza ule moyo wako ni riziki shekhe. Inawezekana waume unawaona wazuri, wana sura nzuri, wanafaa kimuonekano, lakini wakawa ni mahabithi al-amal. Akiingia mlango wa uani anatokea mlango wa barazani. Ukimwacha nyumbani shekhe, chumbani kwako shekhe, ukisafiri tu shekhe, kimada atamvuta mpaka chumbani. Yaani kiufupi ni mtu wa matukio, si mume yule mume wa kuja kutuliza nafsi yako. Na wanawake hupenda mume wa kuwatuliza nafsi zao. Sasa kupata mume ni riziki, na mwanamume pia hupenda mke wa kutuliza nafsi yake, na kupata mke pia ni riziki. Mwambie ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, mimi nataka mume au namtaka fulani, namuona yule ni mtu wa dini fulani, namuona na masimamo ya dini. Ya Rabbi, kama mimi nimetamani anioe, kama ana kheri na mimi yule fulani, basi Mwenyezi Mungu nakuomba yule fulani anioe. Unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, fulani yule ni mke mzuri ya Rabbi, namuona kwa muonekano ni mtu mwenye tabia njema. Ya Rabbi, kama ni kweli mtu mwenye tabia njema, nipe yule mwanamke, na kama hana tabia njema, basi ufute moyo wangu usiweze kufikiria wala kujali wala kudhania kwa mwanamke yule. Unamwambia ya Razaku uruzukuni. Kama tatizo ni riziki, pesa haipatikani, pesa ngumu, mwambie ya Razaku uruzukuni kadha kadha kadha, Razaku uruzukuni waladan au aulad. Mwenyezi Mungu, mwenye kuruzuku, mruzukuji, mwenye kutoa riziki, niruzuku mimi watoto. Ya Razaku uruzukuni, Mwenyezi Mungu niruzuku mimi makamu, naam, nafasi. Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nakuomba niruzuku mimi cheo, nitoe hapa niweke sehemu fulani. Ili jina ukishafika ya Razaku, utamwambia ya Razaku uruzukuni. Mfano kama ni mali, riziki ni wasia. Kama ni mke, uruzukuni. Kama watoto, waladan. Kama kile ambacho unachokikusudia utakitaja. Alafu kuna ya Fatahu, ewe mwenye kufungua majambo, ewe mwenye, wewe mfunguzi, mambo yangu ya Rabbi yamefunga funga. Ya Fatahu iftahli kadha, ya Fatahu iftahli umuri. Na si lazima uteme kile kitu, unaweza ukarudia tu ile jina. Kwa mfano kama pera zako, ushatia nia yako yale mambo yako, ya Rabbi niruzuku hili, ya Rabbi nipe hiki, ya Rabbi nipe hiki, ya Rabbi nipe hiki, ya Rabbi nipe hiki, ya Rabbi nipe hiki. Alafu unatulia, unastiki. Sasa hapo unaanza kulirudia hilo jina, ya Razaq, ya Razaq, ya Razaq, ya Razaq, ya Razaq, ya Razaq, ya Razaq. Unalirudia, unalirudia hata ukipata mara 1000, sio mbaya, fanya hivyo. Ukifika na ya Fatahu hivyo hivyo, unamweleza Mwenyezi Mungu, ewe mfunguzi wa majambo, ya Rabbi, mambo yamefunga, yafungue mambo kwangu, ufungue mwili wangu kutokana na maradhi. Unaporudia hiyo mara nyingi. Haya, unakuja unaendelea zako, ya Alim jala jalalu, ya Qabidh, ya Basit, unaendelea ya Rafi'u. Mfano kama hapo ukifika ya Rafi, ewe ya Rafi, ewe mwenye kunyanyua, nuie Mwenyezi Mungu wale ambao wenye kutaka vyeo, ninyanyue daraja ya Mwenyezi Mungu, niweke kwenye position fulani. Utairudia ili neno jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rafi'u, ya Rafi'u, ya Rafi'u, ya Rafi'u, ya Rafi'u, hata mara 1000 utarudia. Utaendelea na jina lako, utaendelea jina lako. Mfano ya Samiu, ya Basir, mtoto asikii. Naam.
Hasikii, haeleweki, basi utamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Samiu, mwenye kusikiliza, basi naomba hali hii mpe usikivu mtoto wangu, mpe usikivu mke wangu, mpe usikivu mume wangu, mpe usikivu mtoto wangu huyu, kile anachoambiwa shuleni aweze kukisikia. Ya Basir, mpe uoni aweze kuona mambo ya halali, aweze kuona haki, aweze kuifata, aweze kuona batili, aweze kuiwacha. Utaendelea ndugu zangu kwa kusoma majina hayo, itakwenda yako mengi sana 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 sana. Tutakuja kuelezea na majina mengine huko, namna ya kumkabili Mwenyezi Mungu kwa kutumia majina yake kama Allah mwenyewe alivyosema ndani ya Qur'ani, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu yuna majina mazuri mazuri, muombeni Allah kwa kupitia majina hayo, Allah atafungua. Baada ukishamaliza kuomba hayo majina mengine tutakuja kuelezea siku nyingine insha Allah tukipata wasaa. Kisha nyanyua mikono yako, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimesoma majina yako. Ya Rabbi, nimesoma majina yako kwa utukufu wa majina yako, haya maradhi yaondoe, huu uchawi ubatilishe, hii hasadi iondoshe, fulani mimi ananichukia bila sababu, ya Rabbi muondoshe ghadhabu zile. Kama ni hasidi ya Rabbi, kama fulani mchawi waniroga, ya Rabbi nakuomba fanya kadha, ya Allah fanya kadha. Wamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia majina haya. Pindipo hapo tayari ushaleta istighfari na salatu ala nabi za kutosha, kisha unakuja kuyasoma majina kwa mtiririko kama huo. Wallahi nakuapia kwa jina la Allah, jambo lako hilo kama litamaliza mwezi kuto kupatikana kwa 100%, basi litapatikana kwa asilimia hata 80. Likikosekana 80% litapatikana hata kwa 50%. Likikosekana hapo, lakini Allah atakupa hata kama si kwa asilimia zote, lakini Allah atakupa hilo jambo. Naam. Kwa ajili hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, tuchukue hayo tuyafanyie kazi. Ndugu zangu, ni majina ya Allah ni kitu kikubwa sana katika kumuomba, kwa sababu mwenyewe ndivyo alivyoamrisha tumuombe kwa kupitia majina yake. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, ichukue hiyo ifanyie kazi. Tutakuja kueleza huko kuna majina ya Wadudu, ya Majid, ya Shahidu, ya Haqu, ya Wakil, naam, ya Wakil, afu naam, kuna ya Hamid, naam, alafu kuna ya Muntakimu yanapatikana humo, ya Dhahir na ya Batin, yamo. Tutakuja kueleza kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala pale akituafikia. Afu kuna Malikul Muluki na kuna Dhul Jalali wal Ikram. Jina hili, haya majina matukufu sana haya. Naam, kwa ajili hiyo Allah akitupa wasa na fursa, time nyingine tutakuja kufahamishana ili tukwamue majambo yetu ikiwezekana sisi wenyewe. Ndugu wapenzi watukufu, nawaombeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumepata nyumba ambayo inauzwa shilingi milioni 25. Ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa Maalim Shabani, hata kama wewe una uwezo, unamjua mtu ana uwezo, fikishie hii clip asikilize, aone, hatusaidie. Inawezekana yeye ana uwezo wa hilo jambo. Milioni 25 wallahi pesa ndogo mno. Kuliko huku mara leo mmehamishwa hapa, leo mmehamishwa pale, leo mmehamishwa kule. Inakuwa kama ni kusumbuana. Na najua masahiri huwa hawapendi, lakini tu hiyo sehemu yenyewe hiyo tutakapoenda kukaa, hata kama itakuwepo ina masahiri, najua wataama wao, sio sisi, watakachokuwa wanakiona hapo. Kwa ajili hiyo tuungane mkono kwenye hili. Namba za simu ni hizo. Mtu kama umeafikiwa, hatuna uwezo wa mtu mmoja, basi watu wawili watatu. Hatuna uwezo pia, basi tuungamane mkono kwa mkono, tushikamane mkono kwa mkono. Ulicho nacho basi tuwakilishie lengo na makusudio. Kama itawezekana hata kwa milioni 15 tumwanzie ile ile nyumba tuifunge ikae mikononi mwetu. Hiyo nyingine tutaweza tukammalizia taratibu inshallah, lakini pia kikamilika yote itakuwa bora zaidi. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, dawa ya radi hapa ipo, mau shifa yapo, mafuta ya Hizbul Bahari yapo, hapa limau mujarabu ipo, na ile kashkashi kiboko ya sihiri, kiboko ya wale wanaume waliopoteza nguvu. Sikusudii nguvu za kiume, na kusudia kwamba wanasema jogoo hawiki kabisa, ghafla amezima, basi atumie kashkashi. Tutampa maelekezo maalumu biidhnillahi alkarim, atarudi katika mstari na atakaa sawa. Allah atawasimamieni. Ndugu mtazamaji, nyuma ya kamera akisimama vyema Habibi Suleiman bin Sultani, msimamizi wetu wa vipindi kama kawaida ni Hamisi ibn Kimaka, akihakikisha mambo yanakwenda kwa weledi kweli kweli, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani. Mazuri yaliyozungumzwa ni taufiki ya Allah, na kama kuna mapungufu hii ni nafsi na shetani. Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhi na nafsi na shetani, kwani mapungufu ni ya kwetu na ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokea hapa Mbande, Maalim Shabani Dua Center, hatuna la ziada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.